الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Yaqulu ahadu ulamaina al-ajilla, katika nukta hii anasema mmoja ya wana wa chuoni wa Kiislamu, ta'si ilaha wa anta tudhhiru hubbahu, la'amri hadha fil qiyasi ba'idu, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Anasema ta'si ilaha wa muasi Allah wa anta tudhhiru hubbahu, na wewe huku wadhihirisha mapenzi yako juu ya Allah. La amri, ninaapa ya kuwa hadha, hakika haya madai yako, fil qiyasi baidu, katika kipimo cha akili madai yako yako mbali sana na kipimo cha akili. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, lau kama mapenzi yako juu ya Mola wako yangelikuwa ni ya kweli, yangelikuwa ni ya dhati kabisa, la ata'tahu, basi ungelimtii kisawasawa Mola wako. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, hakika siku zote mtu aliyependa kwa yule aliyempenda atakuwa anamheshimu, atakuwa anamsikiliza, atakuwa anamtii.
Mwingine tena katika wana wa chuoni akaongezea akasema, katika maneno yaliyo mazito kabisa, maneno ya kuonyesha ya kuwa kuna kudai na kuna kuthibitisha. Wakati katika maneno yaliyo marefu kabisa, wakati akizungumzia watu wanaodai wanamfuata Allah na Mtume Muhammad, wanampenda Allah na Mtume Muhammad, madai ya mdomo yakaja kuwa tofauti kabisa na matendo halisi ya mtu huyo. Mwanawachuoni huyo katika sehemu ya maneno yake alithubutu kuwaita mashetani wenye kudai madai kama hayo, wakati kiuhalisia na kivitendo wanakwenda tofauti kabisa na madai yao ya kumpenda Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwingine naye akasema, faya ajaban wa kaifa yajhaduhu aljahidu wa fi kulli ayatin alamatun tadullu ala annahu wahidu. Maajabu yaliyoje! Vipi leo wajitokeze watu waziwazi wampige vita, wamkane, wamuasi Allah, wakati kila ishara iliyopo katika ulimwengu huu ni alama tosha kwamba yeye yupo na yeye ndiye yeye. Ndugu zangu, naweza mkashangaa sijawazoesha hivyo, bali nilichowazoesha baada ya mukaddima tu kuwaletea kichwa cha habari. Kichwa cha habari cha khutba yetu ya leo inasema haluna baada Ramadhan, hali yetu baada ya Ramadhan. Hakuna kazi ambayo haina tathmini. Hakuna biashara ambayo haina tathmini. Ramadhani ikiwa ni mwezi mzuri sana kwa biashara baina ya waumini na muumba wao, basi leo tufanye tathmini, mimi na wewe, nani na nani waliofaidika na nani na nani waliokhasirika katika biashara hiyo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani kama chuo, kama ilivyo vyuo vingine, ukimaliza lazima uondoke na shahada, uondoke na certificate, uondoke na cheti na full marks zako zitakuwa pale. Halikadhalika Ramadhani baada ya kuondoka, vyeti vilitolewa kutoka mbingu ya saba. Kwa bahati mbaya, waliobahatika kupata vyeti hivyo ni wachache mno, japo idadi ya waliofunga ilikuwa ni kubwa mno. Aina Ramadhan? Ramadhani sasa iko wapi? Qad dhahaba Ramadhanu wanqadha, Ramadhani imekwisha ondoka na kumalizika. As-sualu alladhi yatrahu nafsahu, suali ambalo automatically inajijenga lenyewe, ila aina dhahaba Ramadhan, Ramadhani imekwenda wapi? Jawabu, dhahaba Ramadhanu ila haithu alladhi jaa, Ramadhani imekwenda kule kule ambako hapo mwanzoni ilipotujia.
Min aina jaa ilaina Ramadhan? Ramadhani ilitujia kutokea wapi? Jaana Ramadhanu, Ramadhani ilitujia min indi maliki lmulki wa maliki lmuluk. Ramadhani ilitujia kutoka kwa yule ambaye kwanza ndiye mmiliki wa ufalme, pili ndiye wamiliki wa wafalme na mmiliki wa kila kitu katika ulimwengu huu, naye ni bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, Allah jalla fi ulah. Naam, rajaa Ramadhanu ila khaliqihi wa bari'ihi, Ramadhani imerudi kwa yule aliyeituma. Ramadhani imerudi kwa yule aliyeiumba. Naam, rajaa Ramadhanu bitaqriri tami. Ramadhani haikurudi bure bure. Ramadhani imeondoka na mafaili chungu nzima. Naam, Ramadhani imeondoka na faili la kila mmoja wetu. Naam, Ramadhani imekwenda kupeleka ripoti kwa nani? Dhahaba ورجع رمضان بالتقرير التام إلى صاحب التقارير، وصاحب التقارير واحد وهو الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ramadhani imepeleka ripoti iliyotimia, ripoti iliyokamilika kwa nani? Kwa yule ambaye ndiye ripoti zote zinapelekwa kwake yeye. Nikikwambia hivyo, akili yako isisafiri kwa mwana wa Adam, kwa viumbe waliojipa wenyewe vyeo. Wewe utakuwa mwenye kiti, na wewe utakuwa mwenye meza, na wewe utakuwa mwenye zulia, na wewe utakuwa mwenye kapeti, na wewe utakuwa mwenye mikeka. Vyeo feki kabisa. Aliyepewa cheo hicho hawezi kukaa masaa 24 pasina kulala, bali atalala na hata udenda utamtoka. Ripoti inapelekwa sehemu moja tu, si kwa usalama wa taifa, wala si kwa FBI, wala si kwa CID. Ripoti iliyokamilika, ripoti ya kimataifa siku zote hutoka ardhini, huenda kwa ikulu ya mbingu ya saba, kwa bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu pasina nguzo, ambaye halali wala hasinzii. Ramadhani imepeleka ripoti ya kila mmoja wetu huko kwa bingwa Allah Jalla fi'ula, ambaye ndani ya Qur'ani tukufu amejigamba, akajisifia, akajitakasa. Katika Suratul Hajj akasema, inna Allaha yaf'alu ma yurid, hakika ya Allah ndiye pekee anayefanya kila atakalo. Akasema tena katika sura hiyo hiyo Al-Hajj, inna Allaha yaf'alu ma yasha, hakika ya Allah ndiye pekee ambaye anafanya atakavyo. Katika Suratul Anbiya akasema, la yusalu amma yafalu wa hum yusalun, yeye ndiye pekee haulizwi juu ya yale anayoyafanya, na wote waliosalia na wote waliobakia ndio watakaoulizwa siku ya Kiyama. Naam, inna Ramadhana Ama hujjatun laka au alaik, ripoti iliyopelekwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa Bwana wake na muumba wake, kati ya mawili kuna moja, si iliyo nzuri kwako weye au iliyo mbaya sana. Kati ya mawili, ama iwe hoja siku ya Kiyama ikaweza kukutetea au ikukandamize ukandamizaji wa hali ya juu mpaka ihakikishe unakuwa kuni miongoni mwa kuni za moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Ikhwata alislami waliman, laqad inqada Ramadhanu sur'atan kasur'ati sahabi fi samaa, hakika ya Ramadhani imeondoka na imepita kwa kasi kama vile mawingu yanavyopita kwa kasi huko mbinguni. Wengi wamefurahia kumalizika kwa Ramadhani. Wengi Ramadhani kwao ilikuwa ni kama kifungo, jela miongoni mwa jela. Inna lanafrahu bil ayami naqta'uha wa kullu yawmin mada yudni min al-ajali fa'mal li nafsika qabla al-maut mujtahida fa innama ar-ribhu wal-khusranu fil amali. Hakika wengi wetu tunafurahia sana masiku yanavyokatika, lakini tumesahau jambo moja. Kila siku zinaposogea ndipo mimi na wewe ahadi yetu ya kuondoka duniani inazidi kukaribia. Hivyo basi, fanya fasta, utende amali itakayokusaidia kabla ya umauti wako. Hakika hasara na faida hutokana na matendo yako. Naam, hakadha insarafa Ramadhan, hivi ndivyo Ramadhani ilivyoondoka. Utadhani tumefunga wiki moja na si mwezi mmoja. Leo hii tupo katikati ya Shawwal. Toka mgeni huyu mtukufu aliporudi kwa bingwa wa mabingwa aliyenyanyiwa mbingu saba pasi na nguzo, ana wiki moja, na nadhani bado yupo katika hadhara ya Allah akiendelea kutoa ripoti yake. Sidhani kama kamaliza kutoa ripoti ya mmoja mmoja ukilinganisha na wingi wetu katika dunia hii. Walakin suala alladhi yatrahu nafsahu, suali ambayo automatical tena inajiweka yenyewe, manil mahrumu fanuazzia, ni nani aliyefeli, ni nani aliyenyimwa kheri zote za Ramadhani? Laiti tungelimjua ili tumpe pole sana. Wamanil maqbulu fanuhannia, laiti tungejua nani ambaye anang'ara huko mbinguni katika mwezi huu wa Ramadhani, baada katika mwezi huu wa Shawwali, baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kutoa ripoti nzuri za kwake. Ni nani aliyekubaliwa na akakubalika? Fanuhannia, ili tuweze kumpa pongezi zote. Nilitamani khutba yangu anwani yake ikawa hivi: manil mahrumu fanuazia, nani aliyenyimwa kheri zote za mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tumpe pole, na nani aliyepewa kheri zote za mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tuweze kumpa hongera.
Ayu shahrin qad tawalla ya ibadallahi anna wa huqqa an nabki alayhi bidima'in law aqilna kayfa la nabki li shahrin marra bilghaflati anna thumma la na'lamu anna qad qubilna aw turidna laita shi'ri man huwa al-mahrum والمطرود منا ومن المقبول ممن صام منا فيهنى. هكذا الشهر نورا بيننا يظهر حسنا فاجعل اللهم عقباه لنا نورا وحسنا. Ni maneno ambayo kwa yule aliyesoma lugha ya Mtume Muhammad, lugha ya Kiarabu, amefaidika sana. Siku zote Kiarabu kilichotafsiriwa kwa lugha yoyote utamu wake hauwezi kuwa kama kilivyo Kiarabu chenyewe. Ni mwezi gani huo ambao umetuondoka? Enyi waja wa Allah, tuna haki zote kuililia, tena si kwa machozi ya maji bali kwa machozi ya damu, ikiwa tumetia akili. Kwa nini tusilie kwa mwezi ambao umetupita ghafla hivi hivi, hatukuweza kuitumia? Kisha wengi wetu hatujui nani na nani aliyekubalika na nani na nani aliyefukuzwa. Laiti ningelijua nani aliyeharamishiwa kheri za Ramadhani na nani aliyefukuzwa na nani aliyekubaliwa, ili tukaweza kumpa pongezi. Hiyo au huo ni mwezi wa nuru uliyeeneza nuru yake baina yetu. Tunakuomba Allah ujalie mwisho wake kwetu sisi kuwa ni nuru na mema. Hivi ndivyo alivyosema moja katika wana wa chuoni. Ikhwata lislami wal iman, kaifa natija ba'da Ramadan wama huwa haluna ba'da Ramadan? Resulti zikoje baada ya Ramadhan? Matokeo yakoje baada ya Ramadhani? Natija ikoje baada ya Ramadhani? Hali yetu ikoje baada ya Ramadhani? Aljawab bikulli ma'sa, jawabu kwa masikitiko ya hali ya juu, haluna huwa huwa, hali yetu iko vile vile. Lam yughayyir Ramadhanu fina shay'a, Ramadhani haikuweza kubadilisha chochote kutokana na hali zetu. Na tatizo halikuwa kwa Ramadhani, tatizo Ramadhani imekuja kwa watu wasiokuwa na imani, kwa sababu Ramadhani ililetwa kwa wale wenye imani. Al-Baqara sura ya pili 183 aya nambari ya ayyuhalladhina amanu, hakusema ya ayyuhalladhina aslamu, enyi mlioamini. Ramadhani ilivyotegemea haikuwa hivyo, mpaka ndani yake watu bado walikuwa wanaendelea kumasi Allah kwa maasi mbalimbali. Tena wengi walidhani Ramadhani ni mchana, usiku wanaendelea na haramu mbalimbali. Ramadhani imerudi hali ya kuwa inalia. Ramadhani ina dukuduku ya hali ya juu. Ni nani wa kuifuta machozi huko mbinguni? Lau Allah angeliondoa sitara tu akatuonyesha Ramadhani ilivyopiga magoti chini ya Arshur Rahman ikisema ya kwetu tunaweza tukaaibika sana.
Asbaha haluna ba'da Ramadhana ila aswa'i lhal, bali tathmini inaonyesha hali yetu baada ya Ramadhani imezidi kuwa mbaya sana. Ukichanganya na Ibilisi aliyefungwa minyororo dhiraa 70 alipoachiwa tu usiku wa Idi, ndani ya usiku wa Idi kabla ya hata kusali sala ya Idi, wapo ambao walianza tena kuunga majungu baada ya kuyavunja kabla ya Ramadhani. Alipata kunihadithia katibu wetu Abu Rahma Abdullahi ibni Abdirrahmani Masawe usiku wa kuamkia Idi saa 3 usiku maeneo ya Mwembe Yanga, alikutana na wadada wawili wa Kiislamu. Appearance zao zinaonyesha Waislamu, walilewa wakawa wameshikana mikono, wanasema mwezi umeshaondoka bwana. Tena wanahoja, anasema kwa mujibu wa Uislamu tu magharibi ikiingia tayari siku imebadilika. Hivi usiku huu wa leo kwa nini tusivinjari? Kwa sababu tumo ndani ya Shawali na wala sio Ramadhani. Hali ni mbaya sana. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. جاء في القول البديع للإمام السخاوي برقم 211 ومجمع الزوائد للإمام الهيثمي برقم 168 أن النبي صلى الله عليه وسلم صعد المنبر ذات جمعة فقال آمين، ثم قال آمين، ثم قال آمين، ثم أقبل على وجهه الناس فسلم عليهم ودخل في خطبته. Katika kitabu kinachoitwa Alqaulu Albadi' cha imamu mkubwa kabisa As-Sakhawi nambari 211, na katika kitabu cha Majma'u Az-Zawaid cha imamu mkubwa kabisa cha Al-Haythami ukurasa wa 168 imekuja hadithi sahihi kabisa ya mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad, inayoonyesha moja ya Ijumaa wakati anapanda juu ya mimbari yake tukufu ili aweze kutoa khutba ya Ijumaa, alipoweka mguu wake wa kulia katika ngazi ya kwanza ya mimbari yake akasema amin. Alipoweka mguu wa pili katika ngazi ya pili akasema amin. Alipoweka mguu wake wa tatu katika ngazi yake ya tatu akasema amin. Kisha akawageukia watu akawapa salamu, kisha akaingia ndani ya khutba yake, jambo ambalo liliwashangaza masahaba zake. Alipoteremka tu juu ya mimbar, masahaba wakamzunguka wakaanza kumuuliza, na si ndani ya khutba, tukio ambalo hajapatapo kulifanya maisha yake. Anapopanda mimbarini akasema amin, amin, amin mara tatu. Wakamwambia nini hikma yake? Amin ni ishara ya dua iliyoombwa, nawe unaomba Allah aikubali. Nini alisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kulikuwa na sababu. Sababu ipi na kipi kilichompelekea na yapi yaliyojiri na yapi aliyoyasema kwa masahaba zake? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Faqala sallallahu alayhi wasallam, atani Jibril Mtume akawaambia masahaba, amenijia Jibril. Safari hii ilikuwa ni surprise ya nguvu. Safari hii hakuvumilia Jibril nimalize khutba yangu, na hii haina maana ya kuwa kuna bonge la foleni mawinguni kwenye jamu na ndio maana Jibril akachelewa, jamu zile zikamchelewesha. Anafika msikitini anamkuta Mtume anapanda mimbarini. La, Jibril hana kizuizi na hakuna anayeweza kumzuia. Jibril ni yule aliyesifiwa ndani ya Qur'ani tukufu. Allah anasema dhi quwwatin, mwenye miguvu kabisa, na akasema tena allamahu shadidul quwa, aliyemfundisha Mtume Muhammad ni mwalimu wake Jibril, yule mkali mwenye miguvu, hakuna kinachoweza kumzuia Jibril. Peke yake aliweza kubeba vijiji 7 na watu zaidi ya laki kadhaa katika watu wa Nabii Lut alayhi salam, akabeba kwa mkono mmoja nchi nzima na vijiji vyake na viwanda vyake na ikulu zake na viongozi wake, akapeleka mbinguni, akageuza chapati kama mpishi anavyogeuza chapati. Kwa hivyo akili yako lazima isafiri, usije kudhani alichelewa labda. Hapana, alifanya maksudi ili masahaba wajifunze, na walijifunza kweli kweli, kwa sababu aliwafundisha kwa vitendo mpaka wakashangaa Mtume kusema amin mara tatu. Hajawahi kusema wakati anapanda juu ya mimbar. Alisema nini Jibril? Alinijia Jibril akasema nini? Akaomba dua, na Jibril haji hivi hivi, naye pia hana amri. Amri zote zinarudi kwa bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, Allah. Katika suratu Safat malaika wanasema wama minna illa lahu maqamun ma'lum, hakuna katika sisi malaika isipokuwa kila mmoja wetu ana vituo vyake, ana nafasi zake, na hawawezi wakaenda bila ya amri. Hatuteremki sisi malaika isipokuwa kwa amri ya Allah. Allah alimtuma Jibril akamwambia, nenda umfikie Muhammad, omba dua tatu, mlazimisha aitike amin. Hakuna dua duniani yenye nafasi kama dua iliyoombwa na Jibril na iliyoitikwa amin na Mtume Muhammad. Alikuja Jibril kuwalaani na kuwaombea watu watatu. Akasema Mtume, Jibril akaniambia raghima anfu mriin, yani ameangukia pua. Mtu ambaye kuangukia pua maanake nini? Ni kinaya ya kuharibikiwa, ni kinaya ya kupata hasara za aina zote. Ni nani huyo? Man adraka walidaihi, yule ambaye atabakhtika kuwakuta wazee wake wawili, au ahadahuma, au mmoja wao. Kisha maana wazazi wawili au mmoja wao utakaowakuta hai, kama ni wote au mmoja, kama kuna tiketi ya VIP stafu peponi bila ya kuulizwa, basi tiketi ya wazazi ni nambari moja. Kisha akashindwa kuwatumia vizuri wazee wake wawili, akashindwa kuwahendo, akashindwa kuwafanyia ihsani na wema, huyo aharibikiwe, huyo apate hasara. Sema amin. Amri hiyo Mtume hawezi kupinga, akasema amin. Chunga sana wewe unaoasi wazee wako. Umeombewa dua mbaya na Jibril na Mtume akaitika amin. Wa pili, raghima anfu mriin, ameangukia pua, amepata hasara, ameharibikiwa. Ni nani huyo? Man dhukirta indahu walam yusalli alaik, yule ambaye Anakusikia wewe Mtume Muhammad ukitajwa wazi wazi mbele yake kisha hakuswalii. Wallahi, kama kuna kipimo cha kupima kwamba tunamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ipasavyo na inavyostahiki, hasa wengi wetu ni mukassirun, tuna mapungufu makubwa sana katika hilo. Kumswalia Mtume ni ibada, kumswalia Mtume ni faradhi, ni lazima, si sunna tu, ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na bakhili nambari moja duniani ni yule ambaye anamfanyia ubakhili Mtume Muhammad, hata kumtakia kila la kheri na kumsalia anashindwa. Huyo naye haribikiwe. Sema amin. Akasema amin. Watatu, raghima anfu mriin, ameangukia pua, bimaana ameharibikiwa, amepata hasara, amefeli kabisa. Huyo ni zero, chini ya zero. Ni nani? Man adraka ramadana walam yughfar lahu, mtu ambaye ameweza, yani Allah amemwezesha kudiriki mwezi wa Ramadhani, si kwa ujanja wake, kwa rehma zake Allah akamrefushia uhai, akampa pumzi, akamwondolea Ramadhani, akamwondolea maradhi. Ramadhani imemkuta, ameshindwa kubadilika, huwa huwa kama huwa, yupo yeye kama alivyo, hana athari yoyote ndani na nje ya Ramadhani. Ndugu zangu, hata wana wa dunia, wasomi, wana wa siasa, wakiingia kwenye semina wiki mbili tatu, mwezi mmoja, wakitoka watu wanabadilika, wanakuwa na upeo fulani unaongezeka, wanakuwa na maarifa fulani yanaongezeka, kuna mambo yanaongezeka, watu wote wanabadilika. Waislamu tu hawataki kubadilika. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah hawezi kubadilisha hali mbaya walionayo watu mpaka kwanza wao waanze kubadilisha nafsi zao. Ambaye Ramadhani imemkuta kisha kusamehewa dhambi hata moja, yani ameshindwa kuutumia, hakujua thamani yake, hakujua kadari yake, hakujua nini maana Ramadhani, huyo aharibikiwe, pate hasara. Sema amin. Mtume akasema amin. Ndugu zangu Waislamu, tathmini inaonyesha adadul mu'minina qalil, idadi ya waumini ni ndogo sana. Walakinna adada almuslimina kathir, lakini idadi ya Waislamu ni kubwa sana. Tathmini inaonyesha adadu shakirina qalil, idadi ya wenye kumshukuru Allah, ukweli wa kumshukuru ni ndogo sana. Walakinna adada alghairi shakirina kathir, lakini idadi ya wasiomshukuru Allah ni kubwa sana. Tathmini inaonyesha adadul muttaqina qalil, idadi ya wacha Mungu ni ndogo sana. Walakinna adada alghairi almuttaqina kathir, lakini idadi ya wasio wacha Mungu ni kubwa sana. Tathmini inaonyesha adadu ashabi taati qalil, idadi ya watu wa taa, watu wa ibada ni ndogo mno. Walakinna adada ashabi almaasi kathir, lakini idadi ya watenda maasi ni kubwa mno. Alghalibiya walakthariya la ya'rifuna Allah illa fil mawasim, wengi wetu hatumtambui Allah isipokuwa katika misimu, fil jumua au fi Ramadhan, katika Ijumaa au hata katika Ramadhan.
Tena tathmini inaonyesha asilimia kubwa Ijumaa pia hatuitambui maana yake wala thamani yake, na ndio maana tunaongoza kuja misikitini Ijumaa wakati khatibu amekwisha panda mimbarini. Kuna protocol watu wengi wamejiwekea mpaka asikie sauti ya khatibu, au asikie dua inaombwa, au asikie swala inakimiwa, ndio anakimbilia. Huyo ndio aliyopata hasara. Maana Mtume anasema alfajiri tu siku ya Ijumaa malaika wanatandazwa misikitini, wameshika mafaili, wanaandika majina ya wa mwanzo kuingia. Zoezi la uandikishaji unaendelea mpaka khatibu atakapopanda tu mimbarini, wanafunika faili zao, hawaendelei tena kuandika, wanakaa kitako, yastami'una dhikra, nao pia wanasikiliza mawaidha. Atakayeingia tu baada ya khatibu kuanza kuunguruma kwenye faili hayumo, ripoti ikipelekwa hayumo, lakini alikuwemo, hayumo lakini alikuwemo. Ni hasara kubwa sana. Bali tathmini inaonyesha ndani ya Ijumaa pia kuna watu wanaoongea mpaka katika sala za Ijumaa. Hata humu katika msikiti wetu waumini wengi wameshalalamikia sana, hasa wanaochelewa, wanaoswali nje kwenye mabanda. Wanasema shekhe, watu wanaongea sana. Kuna watu aibu hawana, unaongea hakusikilizi, hajui kwamba anayeongea anaongea kutekeleza wajibu, agizo, sunna ya Mtume Muhammad, ni amri Ijumaa itekelezwe. Kama humpendi anayeongea, nenda kwa unayempenda, ili mradi usipate dhambi ya kuongea. Tathmini inaonyesha kwa kauli zenu nyinyi wenyewe waumini wa Masjidul Ihsan, kuna watu wanapokea simu mpaka ndani ya khutba, humu humu ndani wako watu kama hao. Mwenyezi Mungu awaongoze, Mwenyezi Mungu awape imani, awaondolee huyu ibilisi anayewashawishi mpaka ndani ya khutba. Waislamu, hali ni mbaya sana. Mmoja katika wema waliopita aliambiwa kuna watu hawamtambui Allah isipokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akasema, bi'sal qaum la ya'rifuna Allaha illa fi Ramadhan, ni watu wabaya sana hao ambao hawamjui Allah isipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunapokaa na wasiokuwa Waislamu, hasa wale viongozi, maana wako ambao pia tunajuana nao katika viongozi wa upande wa dini zingine, wanapoonyesha uwivu fulani kwa Uislamu na Waislamu, huwa kuna vitu viwili vikuu wanaviongea sana viongozi wa dini ya upande wa pili, kwamba bana, sisi kuna mambo ambayo yanatustaajabisha sana kwa Waislamu, na huwa hata tukikaa makanisani tunaambia watu wetu waige. Kwanza kwenda msikitini kwa siku mara 5, shughuli zenu zinaendelea kama kawaida, hakuna kuathirika na watu naswali sala 5. Sisi tunacheka, tunaambia wanaoswali ni wachache, wasioswali ndio wengi. Sijui tukiamua kuswali Tanzania nzima, sijui itakuwaje hiyo siku. Wenzetu wanalipongeza hilo. Lakini pia utulivu ule mnaupata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, sisi wenyewe tunashangaa. Askofu mmoja niliwahi kumwambia, hata mimi nashangaa, kuna wengi nisiowajua kuwa ni Waislamu, naanza kuwajua kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, hasa wasanii. Unakuja kujua Muislamu katika mwezi mtukufu kama ni mwanamke eti anavaa hijabu, japo sio kisheria sana, lakini ndo kavaa. Ala, kumbe huyu ni Muislamu. Kwa hiyo siku moja nikamshangaza, nikamwambia hata mimi nashangaa. Unashangaa hata wewe shehe? Nikamwambia eh. Kwa sababu kuna wengine tulikuwa hatujui kama Waislamu, tunakuja kuwajua katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Laiti Allah angeifanya Ramadhani angalau kuwa miezi 6 basi. Lakini Allah ana hikma zake. Angefanya kwa miezi 6, pengine mwezi wa kwanza tungeuheshimu, mwezi wa pili tungeivunjia adabu, tushachoka. Hali ni mbaya ndugu zangu. Da'wa hasa sasa inahitaji kwa Waislamu wenyewe. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni tathmini tosha Ni matokeo tosha ya kujua kuwa kumbe watukutu watenda madhambi katika nchi hii wengi wetu ni sisi Waislamu. Hata kama utakasirika, baa zote zinafungwa, night club zinafungwa, day club zinafungwa, disco dancer zinafungwa, kila kitu kinafungwa, haramu zote zinafungwa. Utadhani kuna amri imetoka mbinguni, fungeni. Kwa nini? Kivitendo tu Waislamu wakaonyesha mtafunga, na wakafunga kweli. Na tukiamua mengi yatakufa, mengi yataondoka kwa vitendo tu, hakuna maneno tena. Lakini sisi ni mabingwa wa kusema, wachache wa vitendo. Waandishi wa habari ni wakorofi sana, mara nyingi wanapenda kuwahoji watu kama hao wenye mababa. E bana, vipi biashara? Biashara mbaya sana bwana, watu wengi wamefunga. Mimi naona sana vipindi hivyo. Lakini Ramadhani inapokaribia kuisha, sehemu zote za haramu zinaanza kuandaliwa. Utadhani bwana harusi anarudi sasa kwa bi harusi wake. Ni msiba wa Waislamu, msiba mkubwa sana. Tuanze sasa kuwalingania Waislamu wenzetu. Tukianza kupiga tathmini kwa wapiga debe wanaokula unga, nenda Buguruni, nenda wapi, Hasani, Abdillahi, Omari, Waislamu watupu. Nenda magerezani, wengi wanaoiba Waislamu. Nenda sijui wapi, wengi wanaofanya ukorofi, uvunjifu wa amani, Waislamu. Hii ni dalili tosha kwamba watu hawajui dini kabisa. Na sisi wajibu wetu wa kuwasomesha, kuelimisha, tukawajaza ucha Mungu, wakishamjua Mungu, wakamwogopa Mungu, makosa yote hayo hawatoweza kuyafanya. Mashekhe, tuna dhima kubwa sana, tuna dhima kubwa sana. Waislamu, khutba yangu nihitimishe kwa kusema ni mbaya sana kumjua Allah kwa misimu. Allah anasema katika Suratul Hajj, wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin fa in asabahu khairun itma'anna bih wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusranul mubin. Miongoni mwa watu wapo ambao wanamwabudia Allah kwa ukingoni, wanamwabudia Allah kwa sababu maalum. Kheri ikiwapata, ikiwafikia, hutulizana na ibada. Shari ikiwapata, anageuza uso wake na kuipa dini na ibada kisogo na anakimbia. Wengi tunawasikia katika vijana wetu wa Kiislamu, ukimhimiza kuswali kwamba shehe, siwezi kuswali wakati nina njaa. Mbona waweza kuangalia mpira wakati una njaa? Na njaa ya hapo hana maana kuwa hajala wiki nzima. Njaa anakusudia hana pesa, hana utajiri, lakini mengineo yote anayafanya na huo njaa anayoidai. Lakini kuswali nakwambia nitakuwa nawaza sana kwa sababu sina hela. Ndio hawa ambao Allah kawazungumzia. Sikiliza Allah anasemaje, khasira dunya wal akhirah. Huyo ndio alikosa, aliyepata hasara duniani hadi akhera. Kuyakosa yote mawili ni mtihani mkubwa sana. Dhalika huwa alkhusranu almubin, huo ndio khasara au hiyo ndio khasara iliyo wazi kabisa. Ndugu zangu, ziko alama za kujua nani na nani ambao Ramadhani yake ilikubalika. Zipo alama za kujua nani na nani aliyefuzu akafaulu, aliyepewa certificate inayoonyesha mtihani wote kapata AAA mpaka mwisho. Ni akina nani na ishara zipi, ni alama zipi? Mimi na wewe Allah kituwafikisha mpaka Ijumaa ijayo, wa ila aljum'ati alqadimati biidhnillahi jalla fi ula. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma ihdina wahdi bina. Allahumma ruddana ila alislam as-sahih raddan jamila, ruddana ila alqur'ani was-sunnati raddan jamila. Allahumma innana zalamna أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم باعد بيننا وبين إبليس كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم اهد شبابنا واهد شاباتنا واهد أولادنا واهد بناتنا واهد إخواننا واهد أخواتنا واهد جميع المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم من أراد بنا وبإسلامنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم لقد كثر الأعداء فنجنا، اللهم لقد كثر الحساد فاحفظنا، احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. نعوذ بك من كيد الكائدين ومن مكر الماكرين ومن حسد الحاسدين ومن حقد الحاقدين ومن عين العائنين ومن سحر الساحرين ومن شماتة الشامتين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا ونبينا ورسولنا وعظيمنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
Kishki TV, nuru ya dini yako.